Aliyempa mwili ni nani?
Yes.
Eh?
Yes.
Alikuwa anatembea kama nani? Kama sahi yamkini na mume wake anasema jamani, kama ni siubaki hivi hivi. Akiangalia anafurahi. Lakini alipigwa na nguvu za giza kiasi kwamba na mwanaume akasema hivi, nimeoa au nimetupiwa jeneza mahali. Lakini Yesu amemtetea.
Amen.
Nyie si ni mashuhuda? Kwani na nyie si ni mashuhuda ninyi?
Amina. Amen. Amen.
Nauliza wewe si shuhuda hapa? Eti kwani ni uongo?
Ni kweli baba.
Vipi?
Nilikuja hapa nikiwa yani sieleweki, yani hata sijulikani na sura yangu ilikuwa imepotea kabisa.
Acha bwana. Sasa kila kitu mwemere.
Sasa hivi niko tu vizuri, mume wangu yuko vizuri, na amani, furaha.
Amani ipo, furaha na ubwabwa.
Ndiyo nafurahi, yani nafurahi baba, nafurahi yani sijui hata nimwambie nini, niseme nini kwa Yesu.
We nenda tu tayari. Ndivyo inavyoenda kutokea kwako. Yaani ngoja nikwambie, kuna watu wanaona labda umeishiwa, nakwambia hujaishiwa. Wewe njoo hapa, Yesu atakutengeneza. Yesu atafanyaje? Atakutengeneza. Atakutengeneza. Sema fire. Alikuwa hivi huyu? Hivi alikuwaje? Njoo wewe hapa. Mnakaona haka? Si ulikuwa hivi? Hata wewe mnene. Hebu rudi baba. Sasa huyu hivi na unene wake alikuwa, ulikuwa na sasa namba ngapi?
Namba 9.
Namba 9 mshambuliaji. Alikuwa ni mcheza mpira. Sasa unaweza?
Nipata pumzi.
Unene huu. Alikuwa anacheza mechi anavaa jezi. Mimi mwanzo namuona alikuja amevaa kaptula. Ambia huyu ni mwanaume. Halafu sura imekuwa ngumu, imekomaa. Sasa huyu vipi tena? Kumbe kasichana ba. Hakuna mtu aliyepitia manyanyaso mpaka anaolewa kama huyu. Yaani kwamba anavumilia, amevumilia. Yaani ana moyo wa chuma. Lakini hiyo moyo wake wote ni kwa sababu tu aliamua kumpa Mungu nini? Akasema ngoja tu mimi nitulie hapa. Lakini kama angekuwa ni binti mwingine, hakika asingeolewa. Alikutana na upinzani ukweni, si ndio? Alikutana na upinzani hata alikokuwa anaishi, lakini alivumilia. Sasa hii kaheshima kamekuja bwana. Yaani amenenepa hata kuliko mume wake. Kwani unakula nini?
Hamna, nakula tu kali. Nimelizika. Nimelizika.
Mwanzo ilikuwaje?
Nilikuwa na shida sana. Nilipata tabu, nilivumilia. Nilipata shida kubwa sana, lakini nilivumilia mahali hapa, nikawa namuomba Mungu. Mtumishi naye akawa anatutia moyo, maombi kwa sana. Mungu akatenda. Akaniombea na mtoto nikapata, na ndoa nikapata. Nakaa sana.
Ilikuwa mbinde. Kwanza waliposema wanafunga ndoa, kitu cha kwanza nikisema, nani? Sababu mtu utakayefunga naye ndoa ni mtu ambaye yani hata watu hawawezi kudhania kwamba hivi kweli huyu amekubali kufunga na wewe ndoa, kweli. Sababu walikuwa wanawaona kama wauni fulani hivi. Halo? Nataka nikwambie usijikatie tamaa. Usijikatie tamaa. Hivi niwaambie kitu kingine, ushuhuda mwingine. Kuna mwanangu mmoja alikuwa na uvimbe tumboni. Hivi yule mama analinganaje yule? Ana miaka Sasa hivi hatuna takriban miaka kama miaka 47 hivi, 48. Sina ujauzito. Mama una ujauzito sasa? Tena ujauzito wa miezi 8. Ala, sina ujauzito. Ni uvimbe tu. Tukaomba tukaomba uvimbe kaishi. Sasa yule mama ni mtu mzima. Ananiambia mtumishi, mimi nataka nifunge ndoa. Kai, wewe. Sio unanielewa? Akaendelea kukazana na maombi. Kazana na maombi. Yeye na mkoba wake. Kwi, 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 kwi. Na mkoba wake. Kwi, kwi. Anakuja. Na anatembea kutoka mbali. Sehemu ya kwenda 5,000 kijijini. Anakuja wapi? Tumbo likanywea. Mwisho wa siku mume wake, mimi mume wake alikuwa ananibeba na bodaboda. Akanipa pikipiki yule mume wake. Pikipiki nikaja nikaiacha tu kwa kana. Mwisho wa siku mume wake akafa bwana. Alikuwa anamtesa sana. Akafa mwanaume. Sasa mtumishi, mume wangu amekufa. Mwambia haya, mwache afe. Alikuwa hajampokea nani? Yesu. Hai. Baada ya miezi 7 ananipigia simu, mtumishi, niombee, naenda kufunga ndoa. Kaambia hivi, we mama una akili zinafanya kazi. Yaani huyu hapa anipigia niambie, mtumishi naenda kufunga nini? Huyu. Inawezekana?
Inawezekana.
Kwanza nilirudi nyuma akasema, nani anaongea? Fulani. Nani? Fulani. Wewe ndo unafunga ndoa au mwanao? Akasema mi ba. Mwanangu nimemtoa wapi? Mimi sijawahi kuzaa. Naenda kufunga ndoa. Nani sasa anakuoa bibi wewe? Akasema kai, si nimempata tu mchumba. Yupi? Ni mtu ana maisha yake. Mtu ana nini? Vijijini huko mtu ana mashamba, ana ng'ombe, ana mifugo, na kila kitu, ana mapikipiki. Akamuoa nani? Bibi. Juzi naona ameweka nini? Nikamwambia mama leta mkono. Ananipa mkono. Mama una pete? Eh baba. Mama una pete? Eh baba. Pete ya uzeeni? Eh baba. Yaani kote huko alikopita zaidi ya wanaume 7. Hajawahi kufunga nini? Amekuja kufungishwa ndoa ya kanisani. TAG. TAG wamemfungisha nini? Ndoa uzeeni. Wewe unakata tamaa, una miaka 20, akili zinafanya kazi wewe. Mwambie akili inafanya kazi.
Akili zinafanya kazi.
Yaani mpaka nikajibu. Akaniambia, yaani eti ananiambia eti nimwombee apate mtoto. Kai. Unajua kuna saa nyingine maombi mengine yanagongaga mwamba. Kwanza kimwangalia bibi amezeeka. Anachakulisha njiani huyo. Mtoto akasema, baba, tena nikibahatika nikazaa mapacha. Dada yake akacheka akaamua kicheko akasema, muombe tu. Sasa dada yake ananiambia nimuombe kwa sababu anajua haiwefanyeje. Haiwezekani. Lakini huyu nikamwambia, we bado unaona siku zako? Akaniambia cha kushangaza, nakaribia miaka 50 lakini siku zangu zinaingia. Wewe unapiga vigelegele lakini hujui kwamba ni ngumu. Wewe kuweza kuomba hayo maombi miaka 50. Yaani mtu ana miaka 50 lakini bado anapambana, anajiona bado. Yaani ana imani kama yote. Moses, anakuona imani gani?
Wewe na imani gani?
Kuna season kuu tatu ambazo huyo mtu season hizo akizipita. Naongea tu kidogo, tunafunga ibada.
Kuna season tatu kwenye maisha ya mtu. Kuna season ya kubebwa ujauzito ambayo ni season hatari sana. Mpaka unaona huyu binti, simama tu, unaona, sio sijatoa mfano wote, natoa mfano tu kwa huyu, mpaka umeona amerudi kwenye hali yake. Ujauzito unao eh? Mpaka sasa hivi una miezi mingapi? 4. Umeenda kupima wakakwambia huko, ila mwanzo ulikuwa umepotea kabisa. Umeona?
Amen.
Yaani alikuwa anabebea ujauzito, sijui ulikuwa namna gani, unamfanya asili. Sasa kwa mfano huyu binti, sasa nisikize kwa makini mfano wangu naotoa. Huyu binti ugonjwa wake haujatibiwa wapi? Hospitali, wala kwa mganga wa kienyeji. Ni wapi? Ni madhabahuni. Hivi unajua ni nguvu gani iliyotumika mpaka huyu kuwa? Yaani nguvu kiasi gani ime mpaka huyu kuwa hivi? Unaweza kukompea kitu eh? Eti unaweza kupima labda. Je, kama angekuwa anatumia madawa mpaka awe hivi, angetumia gharama kiasi gani? Eh?
Ningetumia gharama nyingi sana.
Mpaka kuongeza vitamin. Ila kwa Mungu kuna vitamin, vitamin C, vitamin B, kuna anaimarisha mifupa, ana dawa ya kuimarisha mifupa, anaongeza appetite, ambao ungeenda kununua dawa za kuongeza nini? Appetite. Anakupa nini? Appetite automatic. Sio, mnanielewa? Mgongo unauma, wanapaswa kukupa dawa za kuchua. Mungu anakuchua mwenyewe ukiwa umelala.
Amen.
Miguu sijui inapaswa ule nini sijui ayani sijui nini. Ayani nini? Nesi. Inaitwa calcium. Haya basi mimi nishasema chuma. Ameze vidonge vya calcium vyenye nini? Vyenye nini? Calcium. Ili kuimarisha nini? Sasa alikuwa hawezi kutembea. Lazima apewe hayo madawa. Eh? Anatapika, lazima awekewe drip. Mungu anamwekea drip pasipo yeye kufanyaje? Are we together here?
Amen.
Sasa angetumia gharama kiasi gani? Sasa huyu tu tatizo lililomtokea, adui alilipanga toka muda na akapanga ni namna gani liingie kwake. Amen.
Amen.
So adui akiwa amepanga tatizo, akipanga tatizo, huwa anakuondoa mbali na watu watakao kuja kukusaidia. Sio, mnanielewa? Nani ananielewa mpaka hapa? Nirudie tena. Huwa anakuondoa, he take you away from, tunaita destiny helpers, yani msaada wa hatima, wale wanaosaidia nini, watakao wasaidia. Si ndio hivyo? Sijasoma bana, maisha la pili. Eh? Ndio hivyo. Kwa sababu anajua saa ukija kusaidiwa utavunja nini? Kifungo chako. Kifungo chako. So wanakusukuma mbali. Wanakusukuma mbali. Wanakusukuma mbali. Pia wanaweza kukupeleka sehemu ambapo hakuna nini? Msaada. Wakakwambia nenda kwa huyu. Wakijua wazi kabisa huyu hawezi kufanyaje? Kusaidia. Ile tu unasema ngoja tu uende kwa yule anayepaswa kukusaidia, wanakupindisha, wanakupeleka kwa huyu. Yeye unashangaa, mbona sasa unafikiri huyu hajawahi kuombewa?
Eti ulikuwa hujawahi kuombewa? Mara ngapi? Mara nyingi tu. Lakini mpaka na simu ulikuwa unapigiwa, unaombewa. Lakini alikuwa hajapata sehemu ya kwake ya kufunguliwa.
Amen.
Yaani maongezi nayo yaongea hapa kwamba kila mmoja ana sehemu ya kwenda kufunguliwa. Iwe hayo mazingira ni magumu, iwe unayapenda au yapendi, utafunguliwa hapa.
Amen.